Kipawa ya kuimba. Mimi natamani ningeimba, lakini sauti yangu haiko kwa keyboard, sio soprano, sio alto, sio tena na sio bass. Mzungu alinifukuza kwa kuimba. Kwa hivyo mimi ninabakia kuhubiri peke yake. Mimi nataka kusema ya kwamba nimebarikiwa na nyimbo zenu, na ninaomba chenye mmeanzisha msikatize, mwendelee na mtafika mbali. Jambo la pili, nataka leo nihubiri kutoka kwa Zaburi ya 111, 18, samahani, Zaburi ya 118 na kifungu cha 14. Kwa hii dunia kuko na mambo mengi nataka kufanya. Hata wewe najua kuna mambo mengi unataka kufanya. Unataka kufanya mambo kwa jamii, kwa kanisa, hata na kwa uimbaji. Iko mambo mengi tunataka kufanya. Kitu cha pili, kwa hii dunia kuna mambo mengi ninapitia. Saa zingine naenda chini, saa zingine naenda juu, saa zingine nasumbuka, hata saa zingine kwa hii dunia nakosa. Kuna mambo mengi napitia. Kitu cha tatu, kwa hii dunia huko na mambo inanizunguka, na wakati mwingi majaribu na dhambi inanizunguka. Daudi alijua kuna mambo haya matatu tunapitia, na katika hii Zaburi akaimba akisema, Mungu ni vitu tatu ndani yetu. Jambo la kwanza akasema, Mungu ndiye usalama wangu. Jambo la pili akasema, Mungu ndio wimbo wangu. Na kitu cha tatu akasema, Mungu ndiye wokovu wangu. Kitu cha kwanza Daudi alisema, Mungu ndiye nguvu yangu. Tororot owesho nyenyu. Nachanganya Pochon na Chepokos, lakini haingiani. Lakini wanasema tororot, Mungu ndiye nguvu yangu. Kwa mambo ambayo nataka kufanya, Mungu ndiye nguvu yangu. Ukitaka kuendelea kwa hii maisha, Mungu ndiye nguvu yako. Ukitaka kuwa mkulima, Mungu ndiye nguvu yako. Ukiwa mwalimu ama ufanye kazi yoyote, Mungu ndiye nguvu yetu. Na Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Sasa wakati mwingine hatuna nguvu, lakini kama kikundi hiki, kitu cha kwanza, wacha Mungu awe nguvu yetu. Sio Lucion, sio kiongozi yeyote, Mungu ndiye nguvu yetu. Na Mungu akiwa nguvu yetu, tutafika mbali katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote ambayo tunataka kufanya, wacha Mungu awe nguvu yetu. Ikiwa nyumbani, ikiwa kwa kikundi, wacha Mungu awe nguvu yetu. Hii nguvu tunapata tukisoma Biblia, tukisikiliza neno lake. Hii nguvu tunapata tukiomba na tukienda kanisani. Kila siku tutafute owesho nyobunutororot, nguvu ambaye inatoka kwa Mungu. Jambo la pili, hii kikundi, wacha Mungu awe wimbo wetu. Wimbo ndio inainuanga watu wakati wako chini. Wimbo inaponya watu ambaye wana shida ya mukule, roho inasumbuka. Wacha Mungu awe nguvu yenu, wimbo wenu. Kila siku muimbe wimbo ambaye inatoka kwa Biblia. Chris, kwa wale ambao wajui, nilikutana naye mwaka wa 1999. Na yeye ndio alinipeleka kuhubiri pahali panaitwa Kapkunyuk, Christ the King, Kapkunyuk Church, 1999. Chris siku hiyo alikuwa anajidunganga insulin, na kukuwa kumekuja hizi madawa ya kumeza, alikuwa anajidunga shindano na alikuwa na gitaa, lakini Mungu alikuwa na wimbo wake. Hata miaka hiyo hajaacha kuimba. Chris Nataka kusema hakuna wimbo yenye anaimba kando na Biblia. Alikuwa anatembea na hii gitaa na Biblia yake. Nimekuwa pia na kikundi ambayo tulikuwa tukiimba, wakiimba nikiwa mchungaji St. Andrews, Francisca na Rebecca. Na nyinyi wote, Mungu acha awe wimbo wenu. Na Mungu akiwa wimbo wenu, mtaimba mpaka mbali. Mtu akiimba kuhusu mwanadamu, wanadamu wanakuishanga fashion. Watu ambao wanaimba kwa wanasiasa, ile wimbo aliimba Chebekura mwaka ile ingine, saa hii haiko kwa fashion. Hata hakuna mtu ataimba. Lakini Mungu akiwa wimbo wenu, itakuwa fashion siku zote, hata baada ya miaka 120. Naomba tuendelee, Mungu awe wimbo wetu. Ukiwa chini, imba wimbo. Na wimbo zenyu zimeguza watu na zitaendelea kuguza watu. Wacha Mungu awe wimbo wenu. Na hii wimbo si ya Kenya peke yake, itatoka Pokot, itaenda mpaka dunia nzima, kwa sababu Mungu ni wimbo wetu. Jambo la mwisho ni ya kwamba kwa hii dunia tunazungukwa na dhambi. Saa zingine inatusumbua ya mawazo, tunavunjika moyo, lakini Mungu anakuwa wokovu wetu. Mungu akiwa wokovu wetu, anatuokoa kutokana na nguvu za dhambi. Kila mtu anasafiri kila siku. Ukule malenge, ukule chapati, ukunywe uji, kitu ambacho hatuwezi kuzuia sisi ni wasafiri. Kuko na wale wanasafiri kwenda jehanamu, lakini sisi ambao tumemjua Yesu Kristo na tulimpokea, tunabadilisha safari yetu, na sisi tunakuwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Mungu kitu cha kwanza anatuokoa kutokana na hukumu ya dhambi. Sisi hatuendi jehanamu tena. Safari yetu imebadilika kwa sababu Mungu ni wokovu wetu, na safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Kitu cha pili, dhambi inatawala watu. Chepkokoso wanatawalwa na dhambi inaitwa mayek, pombe. Na unaweza ona mtu anatembea kilomita 10 anatafuta pombe. Hata akigongwa na mawe aanguke chini. Iko jamaa mwingine alikuwa ameshika pombe, siku moja akatereza akaanguka, na vitu maji maji ikatokea kwa mwili. Akaomba iwe ni damu, lakini sio ni pombe. Kwa sababu akasema kaikai, kaikai kuwe koroti kama kisini, lakini isikuwe nini? Pombe yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye bado anatawaliwa na pombe. Lakini wakati Mungu anakuokoa, sio dhambi inakutawala tena. Yesu anakutawala. Nikimalizia, wanaume wanasumbuliwa na dhambi inaitwa tamaa. Wamama wanasumbuliwa na dhambi inaitwa wivu. Lakini wakati Yesu anakutawala, dhambi haikutawali tena. Kama kikundi, nataka kusema vitu vitatu. Kwanza, wacha Mungu awe nguvu yetu. Na akiwa nguvu yetu atatupeleka mbali. Katika jina la Yesu Kristo. Nani alipanga leo tutakuwa hapa? Nani alijua tutaenda mbali? Kwa sababu Mungu ni nguvu yetu, alitusanya. Na hakutusanya bila sababu. Alitusanya ili tufikie watu, na yeye ni nguvu yetu. Kitu cha pili, yeye ni wimbo wetu. Na hizi wimbo zimenibariki, zimeniguza na zitaguza watu wengi. Jambo la mwisho, Mungu ni wokovu wetu. Wokovu ni kitu ilianza tulipopokea na kila siku tunaendelea kuokolewa. Wacha azidi kutubadilisha, wacha azidi kutupa nguvu na matumaini. Mungu wa amani atubariki. Mungu wa amani atuongoze. Na Mungu wa amani awe pamoja na kila mmoja wenu. Serenyowo, tusimame tuombe. Bwana.